Hali gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Soka la wanawake nchini linazidi kukua kwa kasi siku hadi siku, ambapo wachezaji wengi wa jinsia hiyo wanaendelea kuonyesha vipaji vyao kwa sasa kupitia Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara ambayo inadhaminiwa na Serengeti Lite na kushirikisha timu 12. Hadi sasa JKT Queens inaongoza ikiwa na pointi 21 baada ya kushinda mechi zake zote. Katika ushindi wao kuna baadhi ya mechi imeibuka na mabao mengi, lakini wachezaji wawili wa JKT Queens mpaka sasa wanaonekana kuwa hatari katika kuzifumania nyavu kwenye ligi hiyo. Wachezaji hao ni washambuliaji Asha Rashid Mwalala na Fatma Mustafa. Wawili hao peke yao mpaka sasa wamefunga jumla ya mabao 31. Mwalala anayo 13 akishika nafasi ya pili kwa ufungaji na Fatma ndiye kinara akiwa nayo 18. Lakini kupitia gazeti letu ambayo inazalishwa na kampuni ya Global Publishers inazungumzia Champion Jumatano, limefanya mahojiano na Mwalala ili kufahamu mambo kadhaa kuhusu maisha yake kwa ujumla. Na huyu hapa mwandishi wetu Isa Liponda ana mahojiano maalum na Asha Mwalala.
Hebu niambie, ni kipi hasa ambacho nyinyi kinakuwa kinanufaisha sana mpaka mnakuwa mnapata matokeo tena kwa magoli mengi hivi?
Ni kumsikiliza mwalimu na kufanya mazoezi kwa bidii, kufuata kile anachokitaka mwalimu, na ndio maana tunaweza kupata matokeo.
Ni umeonekana kuna struggle sana kupata chances za kufunga. Tatizo lilikuwa ni nini?
Unajua timu yoyote inaposikia kwamba inacheza na JKT, yani inakuwa inakamia sana, inakuwa inaangalia ile striker yao, nani striker inayocheza pale mbele, wanakuwa yani makocha wengi wanakuwa wamewapa ile taski kwamba fulani asicheze, fulani asicheze. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi nakabwa na watu wawili, mabeki wawili, watatu. Kwa hiyo unajua kuwapita mabeki watatu au wawili kidogo inakuwa kuna ugumu fulani, lakini na ndio pale unaponiona kuwa natafuta ile juhudi, kwa nini nisishinde? Sababu mimi nacheza nafasi ya ushambuliaji, kwa hiyo lazima nipatie timu yangu ushindi.
Mlivyocheza na Simba mlionekana kama mmepanic hivi sometimes, mnacheza sana rafu, sometimes mnacheka. Tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Simba sio timu mbaya. Simba na JKT, yani kwa sasa hivi Simba imesajili wachezaji, imetengeneza ni timu fulani kama kombania. Kwa hiyo yani wanapokutana na JKT wanacheza ile tough. Kwa hiyo na sisi tunajua ile sio timu mbaya. Tunapoweka uzembe lazima itatufunga. Kwa hiyo tunaweka ile juhudi, tunahakikisha kwamba kila timu inayokuja lazima tuifunge.
Ni mpira wako wangapi unapewa leo toka umeanza kucheza soka?
Ya kwa ligi hii au oh, haihesabiki.
Yaani toka umeanza kucheza soka ya la ushindani.
Ni mipira mingi sana.
Na 10, 20.
Sababu unaweza ukanikuta kwenye mechi moja au ligi nzima naweza nikaondoka labda na mipira 15, yani mpaka ligi inaisha na mipira 15. Kwa hiyo mimi kazi yangu kila mechi ninayocheza nayo nikifunga, unakuta mwingine kaisha niweke, Asha ukishinda leo magoli matatu na mimi naomba mpira. Kwa hiyo mimi kazi yangu kila leo niomba wa kwanza namgeia hivyo hivyo, yani nahakikisha wale mashabiki zangu wote ninawapa mpira.
Ina maana hauna akiba mpira nyumbani.
Ninao. Yeah.
Okay, ni msimu wako ngapi unacheza ligi kuu?
Sasa hivi ni msimu wa pili wa ligi kuu ya wanawake.
Toka umeanza kucheza soka?
Huu ni msimu wa tatu.
Msimu wa tatu.
Yeah, lakini zile ligi tulikuwa tunacheza ilikuwa sio ligi kuu, zilikuwa ni kama naweza nikasema yani kama ni mabonanza. Lakini sasa hivi ninawapongeza TFF, wameweza kuandaa kitu fulani ambacho nimependa mikoa mingine, yani imeweza kupata, yani kuna wachezaji, yani changamoto tunaipata, yani natumaini miaka inavyoenda tutapata timu nzuri ya taifa, yani wachezaji ni wengi, chipukizi ni wengi na wanacheza mpira mzuri sana.
Ni wapi ambapo ulianzia kucheza soka mpaka tunakuona hapa?
Mimi nimeanza kucheza mpira Mwanza. Yeah, nimeanza kuchezea mpira Mwanza. Yaani nimeanza kucheza toka nikiwa mdogo, niko darasa la kwanza, nacheza mpira. Nilikuwa nabebwa na kakaangu. Kakaangu alikuwa anacheza timu ya Toto. Yeah, alikuwa ni golikipa. Kwa hiyo akienda kucheza mpira na mimi naenda naye. Kwa hiyo mamangu alipokuja kuona na kile kipaji, mamangu ilibidi aanzishe timu ya kike ya wanawake. Kwa hiyo akaanzisha timu ya kike ya wanawake kwa ajili tu ya kuweza kukiongeza kipaji changu. Kwa hiyo yani kiukweli namshukuru sana mamangu.
Hiyo timu ilikuwa inaitwaje ulianzia?
Ilikuwa inaitwa Mwanza Heroes.
Baada ya hapo ukaenda wapi?
Ni baada ya hapo nikaenda Mashi. Baada ya Mashi ndo nikaja Mburahati Queens.
Sasa hivi JKT.
Sasa hivi niko JKT.
Na wewe pia ni askari sasa. Unavaa kweli. Anyway, ni kipi ambacho kinakupa mafanikio sana katika maisha yako ya soka?
Sijui niongee kitu gani kiukweli. Ninaweza nikasema ni mpira. Yeah. Mpira umeweza kuninyanyua na kuweza kunipa changamoto ya kuweza kufanya mambo mengine. Unajua unapoanza hatua moja na hatua nyingine inaongezeka, unakuwa una ule upeo wa kufunguka na kujua kitu gani unafanya. Sio mpira tu peke yake, na mambo mengine ninafanya kama mjasiriamali. Kwa hiyo mpira na ujasiriamali.
Kama ujasiriamali yupi ambao unafanya?
Ninafuga
Kuku, bata.
kuku, bata na ng'ombe. Kwa hiyo kama watu wanataka nyama.
Anyway, katika familia yenu mko watu wangapi na watu wangapi ambao wanacheza soka?
Ya, katika familia tuko watatu. Nina kakangu wa kwanza, nina kakangu wa pili na mimi ndo watatu. Mdada.
Na wote wanacheza football.
Kakangu wa pili ndo alikuwa golikipa watoto.
Anaitwa nani?
Lusajo, lakini sasa hivi hachezi.
Ameacha. Kwa hiyo ni mtu wa Mwanza na umezaliwa Mwanza.
No, mimi ni Mzigua.
Tanga.
Babangu yeye mtu wa Tanga, mamangu ni Mwaya. Mamangu ni FIFA referee mstaafu.
Mwanza kulikuwa na nini mpaka ukaanza kuchezea soka Mwanza na sio sehemu nyingine?
Ndo nilipozaliwa na ndo niliposomea.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nimeanza kucheza pale, nimesomea pale na baadaye nikaweza kuja.
Ni nani ambaye alikuwa anakupa support sana toka umeanza kuanza kucheza mpira mpaka hapa ulipofika?
Yaani kiukweli bila mamangu nisingefika hapa. Yaani kikubwa ambacho naweza nikasema kweli mamangu alikuwa anapenda kipaji changu kionekane ni pale alipotoa pesa yake. Nimeitwa timu ya taifa nikiwa darasa la 4.
Timu ya taifa Tanzania.
Timu ya taifa ya Tanzania. Kipindi hicho marehemu babake Machupa. Mamangu alitoa hela yake kunipandisha ndege kutoka Mwanza kunileta Dar, na yeye akiwa amepanda ile ndege.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2004. Nampenda sana mamangu. Yaani kiukweli kila ninapocheza, kila ninapotaka kuingia uwanjani mamangu ananipigia simu. Ananiambia, unajua jinsi gani ninavyopenda mpira wako na kiasi gani ninavyofanya kila juhudi uweze kupata viatu, uweze kupata jezi. Yaani mamangu hata akijua kiatu pesa ngapi alikuwa ananinunulia. Na mpaka sasa hivi yani nikimwambia mama, naweza nikamwambia mama sina kitu fulani akakipuuza. Lakini nikimwambia mama leo naenda kucheza mpira sina kiatu, mamangu atatoa pesa. Hata nimwambie hata nimdanganye, lakini atatoa ile pesa kiukweli.
Kuna chochote ambacho ushawahi kumfanyia mama baada ya kupata labda chochote, pesa yoyote katika mpira?
Si nahisi nikisema kwamba mamangu nitamlipa pesa kwa ule utu ambao amenifanyia ni uongo.
Haiwezekani. Yaani ninachozungumza labda kuna zawadi ulimpa kutokana na mpira ambao
Ya kila siku mamangu mimi ninampa zawadi. Sipendi kumuona mamangu atabasamu. Napenda mamangu kila muda atabasamu. Kikubwa ambacho mamangu ni zawadi kwake ambacho ninapenda kumpa, napenda kila muda nione ana afya njema. Akiwa na afya mimi pia ninafurahi.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo sana kwenye mpira?
Kwenye mpira changamoto unazopata, unaweza ukaja uwanjani mtu tu mshabiki akajisikia. Unajua mpira wa miguu sio hujasema kuwa ni mpira wa kiume. Ni mpira ambao kila mtu mwenye uwezo wa kucheza anacheza. Unakuta mashabiki tu anakuambia, wewe kwa nini unacheza mpira wa nanili wa kiume, wewe dume jike? Aisee. Yaani katika vitu ambavyo sivipendi hilo neno. Yaani sipendi sana. Yaani hiyo ni changamoto yangu kubwa sana. Halafu kingine ni kwamba changamoto ninayoipata kwenye mpira toka nianze kucheza mpira kwenye timu ya taifa, nilikuwa ninaomba yani niwaombe Watanzania. Unajua timu ya taifa ni ya Tanzania. Nilikuwa naomba niwaombe Watanzania kwamba unajua unapomwezesha mwanamke
Kuwezesha taifa.
ya umewezesha taifa. Afu na mwanamke unapomwezesha lazima ataweka ile juhudi.
Okay.
Unajua ipo siku tutafika kombe la dunia la wanawake. Lakini Watanzania niwaombe tu wasiwapuuze wanawake katika soka. Mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Kuna wakati tulisikiaga tetesi kwamba kuna unapataga timu nje ya nchi. Ilifikia wapi?
Ya, niliweza kwenda, ilikuwa ni Uturuki. Niliweza kwenda, nilikaa kama miezi 4. Ile nchi ilikuwa inatafuta kwa ajili ya kuingia bara la Ulaya. Kwa kipindi hicho visa yangu ya kufanya kazi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu walikuwa wanataka kulitoa bara lao kuliingiza kwenye Ulaya.
Yeah, Umoja wa Ulaya.
Kwa hiyo ikawa ngumu mno.
Kwa kucheza kabisa.
Nilicheza lakini ikawa ni zile ambazo sio yale mashindano makubwa ambayo yanahitaji kile kibali, mashindano tu madogo. Kwa hiyo nikaona ilikuwa Atasahali
Kwa klabu gani? Iko mji gani?
iko Istanbul.
Mipango ipoje sasa? Unaweza labda timu imetoka nje na kuhitaji, uko tayari kwenda au?
Timu zipo timu kama mbili zinanihitaji, lakini mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo ile timu Inatakiwa ifuate process zote za waajiri wangu. Kwa hiyo yani wenyewe watakapofuata, natumaini waajiri wangu hawawezi wakapingana na kile ambacho wanaona kina manufaa kwangu.
Ona
Yeah, kila kitu.
ziko nchi gani hizo timu?
Kuna South Africa na kuna nyingine inatokea Sweden.
Hivi una plan za kucheza mpira mpaka ufikisha umri gani?
Bado sana kwa sababu ninajiona nina nguvu.
Bado sana. Mipango ya familia
Ipo.
ipo.
Aha.
Hassan ulijuana naye wapi?
Hasani nimeanza kucheza naye toka akiwa anacheza timu ya TFF ya hapa. Kwa sababu na mimi nilikuwa ninafanya mazoezi katika uwanja.
Huko tunaenda, maana sisi magari yanataka kuondoka. Kwa sasa mpaka sasa hivi mna muda gani labda toka umefahamiana naye?
Sasa nina muda naye wa miaka 5 mpaka sasa.
Kwa hizo plani za familia manake zipo pamoja na yeye.
Aha.
Lini sasa tutegemee labda?
Tayari ni familia, miaka 5 ni familia.
Kwa manake nyumbani anafahamika na kwao pia wanafahamika. Mnaishi pamoja? Kwa anapokuja hapa mnaishi wote nyumbani. Kwa zile mke mume ni za kweli kweli. Sawa, unacheka Asha wana.
Hamna, nimefurahi tu kwa sababu nishakuwa jibu tu rahisi. Ni miaka 5, kwa hiyo ni familia.
Okay. Okay. Sasa mna labda pengine katika plani zenu mnapanga mje kuwa na watoto wangapi labda?
Kwa mimi plani yangu napenda kuwa na watoto watatu.
Watatu. Hivi Hassan ni mtu aina gani unavyokaa naye nyumbani?
Mungu akinijalia. Kwanza ni mcha Mungu. Na alafu ni mpole. Yaani katika watu tu nawasikia wanasema kwamba akiingia uwanjani ni mkorofi. Hapana. Yaani nahisi.
Sasa.
Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599 na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.